Na kwa hivyo wacha twende kwa neno letu, ujumbe wetu unaosema ya kwamba amini Mungu peke yake. Bwana apewe sifa. Ujumbe ni ya kwamba uamini Mungu peke yake. Ni kwa nini? Hako katoto saa zile kako katika titi la mama yake, hakika maisha yako yote, kila kitu chake huyu mtoto kimeishia pale kwa mamae. Bwana apewe sifa. Hakafikirii kitu kingine, kama vile kameshika lile titi la mamae, huyo mtoto ana utulivu mahala pale teletele. Nasi kama vile hiyo kiongozi wa wimbo aliimba katika roho ya kwamba hata nasi wacheni tujifundishe kumwamini huyu Mungu peke yake. Wacheni tukate kauli. Asante sana Mama Koi ya kukata kauli. Mwingine kama kile ulipatana nacho, pengine wengi hawangeweza, lakini tunatakiwa ya kwamba tujue ya kwamba tuamini huyu Mungu wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa mavuno, wakati hakuna mavuno, wakati kuna jua, wakati kuna El Nino, tumshukuru huyu Mungu naye awe wa upande wetu katika jina la Yesu. Ni kwa sababu hiyo tutaenda katika neno la Mungu katika Isaia 43, 46 mstari wa 3 na wa 5 katika jina la Yesu. Isaia 46 3 mpaka 5. Sisi tuamue kumwamini Mungu peke yake. Kama kanisa tusiwe na miungu mingine. Kama wazee tusiwe na miungu zingine za kuabudu. Kama wamama tusiwe na miungu mingine. Tuwe na huyu Mungu peke yake. Kama yule mtoto anavyotutulia katika titi la mama yake. Nisikilizeni mimi, ni Bwana anawaambia. Nisikilizeni mimi, e nyumba ya Yakobo. Nisikilizeni nyinyi wana CFF Elementaita, ya kwamba munisikilize enyi mumeokoka. Tuko pamoja. Ninataka kusema ya kwamba Mungu ananena nasi, tuthikiririe. Na koguo tutege matũ maitũ, tutege masikio yetu, tusikie jinsi. Ukisikia ya kwamba hata wakati mtu anaterere ama ninakwambia si mtu hawa attentive sana ili aweze kusikia ni nini anatakiwa asikie, aelewe. Napo hapa ni Mungu anasema nisikilizeni mimi, nyumba ya Yakobo, ninyi nyote mliobaki wa nyumba ya Israeli, ninyi ambao niliwatenganisha tangu mlipotungwa mimba, nami nimewabeba tangu kuzaliwa kwenu, hata mpaka wakati wa uzee wenu na mvi, mimi ndiye nitakaye wasaidia ninyi. Nimewahuruku nami nitawabeba, nitawasaidia ninyi na kuwaokoa. Mtanilinganisha na nini? Mtanilinganisha na nini? Au mtanihesabu kuwa sawa na nini? Na nani? Ni nani mtakayenifananisha naye ili tuweze kulinganishwa naye? Bwana apewe sifa. Hii ni kusema tunamwamini Mungu kwa nini? Yeye peke yake. Ni kwa nini? Hakuna mtu hawezi taka kujua ni kwa nini basi huyu Mungu anatuambia tumwamini yeye peke yake. Ni kwa sababu Yeye ndiyo anajua mwanzo wetu. Wakati ule ulidungwa katika tumbo la mama yako, yeye peke yake ndiye alikuwa anajua. Kwa hivyo yeye ndio origin yako. Ni kusema si yeye ndio tegemeo lako, kwa sababu hakuna juu yake aliyejua pahali wewe utatoka. Hakuna manabii walihusika wewe kujua mahali wewe utatoka, lakini Mungu wetu anasema wakati huo hakuna yeyote aliyeweza kujua utatoka wapi. Yeye ni yeye tu alikujua. Ni kwa sababu wewe, yeye peke yake ndio alijua kazi ile alikufanyia ukapatikana. Umetengenezwa na nini? Wewe ni maumbile ya aina gani? Alitumia nini na nini? Hakuna mtu mwingine anaweza kuja kando na kusema ya kwamba anakujua, alikufahamu, alijua umetengenezwa na nini, gharama ile alienda ili wewe ukapatikana lile tumbo la mama yako. Sisi zote hatujui, na hata hakuna yule anaye ujuzi. Ni kwa hivyo ni yeye tu. Ndiposa anasema tumwamini yeye peke yake. Bwana apewe sifa. Si tumeona hakuna kitu kingine tunaweza tegemea kando? Ni kwa sababu mwanzilishi wetu ni huyu Mungu. Ndiposa anaendelea kusema yeye mtamfananisha na nini? Mtamlinganisha na nini? Na hakuna aliyeumba, hakuna aliyejua pahali wewe umetoka. Anauliza swali, mtamlinganisha na nini? Mtamfananisha na nini? Na yeye hakuna kitu anaweza linganishwa nalo. Hakuna jambo linaweza kulinganishwa na huyu na jina lake Mungu. Uweza wa Mungu wetu, hakuna kitu ama mtu ama fedha ama dhahabu ama ufalme wowote unayeweza kulinganishwa na Mungu huyu. Kwa hivyo kama watu wake aliyehusika na huo ujuzi wote bila kupewa maarifa. Walimu wanaenda wanasoma, wanakuja na maarifa na vikosi zingine zote kwa kule wamesomeshwa, wanaweza fanya mambo, lakini mwanzilishi huyu wetu hakuna aliyeweza kumpa maarifa jinsi atakavyoumba mama, jinsi atakavyoumba mwanaume. Hiyo yote ni ujuzi wa Mungu wetu, na ndiposa anasema mimi hakuna kitu mnaweza kunilinganisha nalo. Hebu tazameni, mimi ndiyo nilijua vile uliingia katika tumbo la mama yako, ni uweza gani niliyoutumia. Nyinyi nyote na kila kitu juu, hata mbinguni hakuna kiliyojua ule ujuzi. Na kwa hivyo neno la Mungu ndiposa linasema hebu tumwamini huyu Mungu peke yake. Ni kwa sababu ni Mungu ana ujuzi mwingi, ni Mungu ana maarifa mengi, ni Mungu ana uweza mkuu. Kwa hakika yeye peke yake ndiyo anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo yeye, kama vile dada yetu alisema, huyu Mungu anaweza kusongesha mlima, mlima wa aina hata kama uko namna gani. Ndiposa anasema tumwamini yeye peke yake. Ni kwa sababu ule mlima utapatana nao, hata kama huo mlima utajiita Kilimanjaro ama utajiita Mount Elgon ama gani hiyo kubwa sana, huyu Mungu peke yake ndiyo anayejua ujuzi, maarifa, uweza wa kukuondolea ule mlima. Si mtupigie Mungu huyu makofi. Ni kwa sababu peke yake ndiyo ataweza. Ule mlima uko mbele zako, mlima wa kila aina, anasema yeye hakuna wa kufananishwa na yeye, hakuna hata wa kulinganishwa na yeye. Bora tu wewe na mimi tumechukua hatua ya kumwamini huyu Mungu peke yake. Yeye ataondoa hizo milima, yeye ataondoa hizo magonjwa, yeye atashughulikia school fees za watoto wetu, atashughulikia.
Na kitu chochote. Yeye ndiye mwanzilishi wako, yeye ndiye anakujua vyema kutoka kuandaliwa kwako mpaka pahali umefika. Yeye ndiye anakujua, yeye ndiye ana uwezo, ndiye yeye amefanya yale. Kama vile tumeona tutoto twetu kama wazazi, tulikaona siku ya day one, na sasa hivi huo mtoto anaweza kukuchotea maji, huo mtoto anaweza kukufanyia hii na hii. Kwa kweli kama wewe mzazi unaona kweli, hata kama Mungu ametenda na hata wewe umeshughulika ama umegharamika yule mtoto kutoka day one, kwa sababu hata wewe kuna yale ulitenda ukitumiwa na Mungu, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa kazi zote za Mungu duniani hii. Ndiposa anakupea mtoto umwangalie, umlee, na ili akawe naye mtu mzima. Na kwa hivyo kuna gharama yale umepitia. Ndivyo sawa na Mungu wetu. Ndiposa anasema yeye mwanzo wako anaujua, ni yeye alishughulikia mambo yako yote kukufikisha hapo. Sasa imagine sisi tunajua mtoto tu hapa kutoka day one, lakini Mungu anasema wewe mzazi huyu, hata kuumbwa kwako, kupatikana kwako, yeye ndiyo anajua. Ndiposa tunaona kuna watu warefu, wafupi, watu wa aina, yeye tu ndio anajua. Nani ana siri hiyo? Ni Mungu tu. Na kwa hivyo ndiposa anasema tuungane roho zetu zote, tumwamini huyu Mungu. Ndiposa anatuongelesha kama kanisa, tusikie ya kwamba tutakuwa na Mungu mmoja tu aliyekushughulikia wewe kupatikana. Wakati huo hata mama yako hakuwa anajua. Bwana apewe sifa. Hakuwa anajua utapatikana. Huyu Mungu, huruma zake, upendo wake, kazi zake, mpango wake ndio unafanyika. Na ndiposa anatuambia ya kwamba tusimulinganishe na kitu chochote. Na ndiposa dada yetu Mama Njeri alisema tumuimbie Mungu, tumfanyie kazi. Ni kwa sababu ukijua who is this mighty king, huwezi itwa mara mbili mara tatu kuja uimbe. Mikono itakuwa hivi, pasta, tupatie nafasi, nipatie nafasi, hata tu niseme Yesu ni Bwana, kwa sababu wiki hiyo yote nimesafiri na nilirudi kwangu salama. Kila mtu atasikia anaungua ndani ya moyo wake akitaka kusema vile huyu Yesu amemfanyia, huyu Mungu vile anaendelea kumshughulikia. Ni kwa sababu ni kazi anatufanyia, ni vita anatupigania. Ndiposa anaitwa Jehova Nisi. Vita anapigana, tunaona na zingine hatuoni. Wakati maadui wetu wametuvamia, wakati huo unamlilia Mungu, vita hizi si zangu Mungu, ingilia kati. Hata utajua atapita njia gani, hutajua ataongea na huyo adui yako. Utasikia ya kwamba alitumana, ambia mama fulani, hata sikusema hivyo, sikukuwa na, anisamehe tu. Hivyo ni kwa sababu kuna vita Mungu anapigana zako. Kwa hivyo sisi hatuna kazi. Kazi zetu ni kukubali Yesu, ni kukubali Mungu katika maishani mwetu. Tusitegemee kitu kingine chochote. Awe Mungu wetu kwa mambo zetu zote. Tunapoanza hata kibanda ya kuuza sukuma, tumuhusishe huyu Mungu, aanze pamoja na wewe kazi yote. Hata ukiingia kwa shamba, sikia kwamba unamshukuru Mungu. Nataka nguvu za kufanya hii kazi. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu ninapoanza hii kazi. Yeyote tu mshukuru, muhusishe mwanzilishi wa maisha yako, mwanzilishi Huwezi mneglect hapo katikati ati sasa umekuwa umenini. Huwezi. Na ukifanya hivyo utaangamia. Tusipomweka Yesu mbele, tusipomtegemea huyu Mungu, tusipompea kibao mbele. Nashukuru Mungu, ndio nilikuwa naambia mume wangu siku ya leo tukikuja, nilienda pahali nikakuta watu wanasikiliza neno lilikuwa lina mhubiri wa Kingdom Seeker alikuwa anahubiri, na nikasikia hilo neno limeniingia sana, na ninaheshimu Mungu kwa sababu ya kazi zake vile anaziandaa. Ni kwa sababu hili la andiko limepigwa muhuri, na kulikuwa kitu saa 11 ndio nilienda mahala pale, na lakini kuingia hivi nilisikia kama ni kanisa, kwa sababu ile forum ilikuwa juu na watu walikuwa wanasikiliza. Kulikuwa na somo kubwa sana huko town ya kuinua bana ya Yesu. Bwana apewe sifa. Sijui nani alisikiliza hiyo ibada, ilikuwa ya kufana sana. Bwana apewe sifa. Na kama ulisikia, hebu iunganishe na siku ya leo. Mimi nilishangaa na Mungu. Kwa hivyo ni nini? Inasema ya kwamba wacheni tumuamini Mungu. Wacha Mungu awe ndani yetu kwa wingi. Atakuongoza na njia wewe utakuwa ukistaajabu. Bwana apewe sifa. Nikasema wiki hiyo tulikuwa tunaenda shamba. Na hiyo wimbo niliimba, nilikuwa ninasikia kutoka tu nyumbani mpaka na huko kote, nilikuwa nasikia ule wimbo tu ukiimba. Na hata nikirudi nyumbani nikausikiza. Na hata jana tena nikaenda mahala pale, nikasikia hali ya kuinua hiyo bana ya Yesu kila pahali. Usiaibike. Hata ukiandikwa Jesus na t-shirt yako, enda vizuri sana. Inasema kwamba tusiaibikie huyu Mungu wetu, ni kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wako. Bwana apewe sifa. Si unaona kuna confusion shetani anatuletagia katika maisha yetu. Tunashindwa na kujua na kuandamana na mwanzilishi wa maisha yetu. Bwana apewe sifa. Anayesema tangia hata tuzaliwe, hata tuwekwe katika tumbo za mama yetu, yeye alitujua. Ndiposa anatuuliza, ni nini mtanilinganisha naye? Ni nini hii mnanifananisha naye? Mlisahau. Bwana apewe sifa. Nikasikia kunyenyekea sana mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kama kuna pahali nilikufananisha na kitu ama nilikulinganisha baba yangu bila kujua, nisamehe. Ni kwa sababu wewe si wa kulinganishwa. Unaona mwenyewe tu, hata anatuambia ni nini mnanilinganisha nayo? Ni nini hii mnanifananisha nayo? Kwani huyu Mungu anaweza fananishwa na kitu chochote? Ni nini kinaweza kuja katikati ya mwanzilishi wa maisha yako na wewe pawe na gap? Ni nani anaweza muondoa katika hiyo barabara ya maisha yako? Kwa hivyo Mungu atusaidie, tumshike huyu Mungu, tumwamini kabisa. Ni kwa sababu kwa hiyo barabara vijana wetu hakuna kitu kitaingia katika katikati yetu na huyu Mungu. Raha isituletee kutenganishwa kwetu na Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu yeye ndiyo peke yake anastahili kuabudiwa. Yeye peke yake ndiyo Mungu wa ukweli. Ni kwa sababu hatujasikia mwingine. Imeandikika katika Biblia ya kwamba hata nami niliweza kujua ama niliweza kuumba vijana, wewe ukaumba wamama. Hatujawahi sikia. Ndiposa kuwe kuna mmoja ama kuna mwingine anaweza linganishwa. Wewe uliumba wamama, mimi niliwaumba wazee. Hakujawahi sikika na hakutakuwa na hakuna wakati kutakuwa. Kwa hivyo ni huyu Mungu mmoja tu, huyu mwenye nguvu na uweza, Huyu ndiye Mungu wetu. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba sasa tumeona background yetu, si kwa mtu yeyote. Hata mtoto wako umwambie ya kwamba msingi tu ni Mungu, kwa sababu hata sisi wazazi hatukujua. Ulifika pahali ukaolewa, hukujua utapata mtoto, lakini mwanzilishi, the founder wa maisha yako, yeye ndiyo alijua kuzaliwa kwa mtoto huo. Wewe ni mama tu, wewe ni chombo tu, wewe ni baba tu. Ufanye kazi kulingana na mwenye kazi vile atakuelekeza katika jina la Yesu. Na hebu tuone neno lingine katika Proverbs 3. Tukizingatia kabla tujatoka hapo, hebu tuone hilo neno verse 5. Nitalinganishwa na hiyo ni kulinganishwa na nini? Ndio nilikuwa nataka hiyo muweke maanani sana. Ati hakuna kitu mtalinganisha huyu Mungu naye katika maisha ya kila mwanadamu. Ukifanya chochote uone ya kwamba mambo yale unafanya hujaleta Mungu mwingine mbele zako ukaiabudu, ni huyu Mungu peke yake. Proverbs 3 verse 5 and 6. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hakika tutaishia huyu Mungu maishani yetu yote, kwa sababu yeye peke yake ndiyo Mungu mwema, katika jina la Yesu. Mtumainieni Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema tumwamini Mungu, tumtumainie Mungu kwa moyo yetu yote. Bwana apewe sifa. Bado tunazingatiwa kumpenda huyu Mungu, kuwa na Mungu, kumwamini, kwa sababu ukimwamini si utamtegemea, kwa sababu huna mwingine, kwa sababu umemwamini, mambo yote anaweza katika jina la Yesu. Kwa hivyo unazingatiwa tu na hili neno. Unapomwamini, unapomtumainia, mapito yako yote, mambo yako zote, Mungu huyo atawaweza kuyafanya iwe sawa katika jina la Yesu. Kwa hivyo hutakuwa na shida utakapomwamini, utakapomtegemea, hutakuwa na kufadhaika, hutakuwa na shida yeyote. Ni kwa sababu yeye atafanya kazi, mwanzilishi wa kazi yake maishani mwako. Hebu tumkubalishe aje aimalizie. Kwa hivyo tutampea nafasi huyu Mungu, na ili aendelee kututendea mambo mazuri katika maishani mwetu. Kwa hivyo tutasikia ya kwamba hakuna yale mambo tutasema haya ni sisi tutajifanyia, haya tunaweza, haya ujuzi wetu umetosha, hatuhitaji Mungu. Haya maarifa yetu, experience ile niko nayo, hii sihitaji Mungu. Ndiposa tunaambiwa tumwamini ama tumtegemee huyu Mungu kwa mambo yetu yote katika jina la Yesu. Katika watoto wetu kama wazazi, wacheni tumtegemee Mungu, wacheni tumwachie watoto wetu mwanzilishi wa kazi hiyo ya watoto kuyaleta hii duniani. Na ndiposa tukimwachilia, tukipea Mungu nafasi, tutaona si pengine tukiachilia Mungu kwa uhakika ati ciana ici Ngai niwe ndane, mũciĩ ũyũ Ngai niwe ndanengera, maũndũ maya niwe ndanengera Ngai, na niĩ hau nĩ ndehera. Kwa hivyo tusikie ya kwamba tutamwachia Mungu kazi zake na ili atutendee.
Wacha tu tungoje Mungu, wacha tu tumpende, kwa sababu maujuzi zetu hazitatupeleka mbali. Tutaona ya kwamba ni kama tumesaidika, lakini nawaambia ya kwamba hiyo ni ya muda tu, ni udanganyifu tu wa shetani. Ni kwa sababu Mungu peke yake ndiye ako na jawabu ya mambo mengi mazuri katika jina la Yesu. Tuone neno lingine katika 2 Corinthians. Leo tutasoma verse kadhaa ili ujue ya kwamba huna jambo lolote litakaofanya usimwamini huyu Mungu. Na ndiposa ninataka kama kanisa tuwe na hiyo imani, na ili Mungu wetu atufanyie makuu. Ni kwa sababu anasema yeye si mdanganyifu, yeye huwa anatimiza. 2 Corinthians 2:9. First Corinthians 2:9. Lakini ni kama ilivyoandikwa, hakuna jicho limepata kuona, wala sikio limepata kusikia, wala hayakuingia mioyoni wowote yale Mungu amewaandalia wale wampendao. Bwana apewe sifa. Tukiamini Mungu kwa roho zetu zote, kwa hakika kuna mambo yale hujawahi fikiria kwa maisha yako utayapata. Bwana apewe sifa. Tukimwamini huyu Mungu, hii ni agano lake, ati ya kwamba hata yale mambo hayajawahi sikika, yale mambo hujawahi yaona, hata kuyafikiria. Kwa nani? Mama mjane. Lakini huyu Mungu, imagine kijiji hicho chote kilikuwa aje? Nyinyi mlikuwa namba 2 ama namba 1 kuhesabiwa maskini wa area hiyo. Wale wanaweza hata mtu asimame pale, ni kwa sababu ilikuwa shouting, hata katoto kama haka kangejua ni nani maskini sana kwa area hii. Kama kungekuja wazungu pale Elementaita waulize ni wapi tungetaka kupeleka msaada, waulize katoto kanaweza kuongea kama haka, hata hiyo ni kwa mama fulani, ni kwetu. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu yale anaweza tenda. Mama yangu angali uhai ili azimulie matendo yake Mungu. Bwana ainuliwe. Ndiposa ninawaambia mambo sio ya kuhabatiria. Ninawaambia mambo yale Mungu huyu nimewaletea hapa Elementaita anaweza fanya. Bwana apewe sifa. Kama alinifanyia, na sio mimi tu, kama alifanyia familia, the nuclear family ya mama yangu. Huwa sisi tunashukuru Mungu sana tunapokusanyika hao watoto wote, hata mama yangu tukienda kumuona akiwa mgonjwa, asikie sauti na ikuru kwero atia, maema iyo kwero atia, mero kwero atia, anaanza kuongea. Hata kama alikuwa mgonjwa, tulikuwa tumeenda kumuona kwa kitanda na kuambia, anaanza kuamka. Na kaigaine mwega ciana ciakwa. Bwana ainuliwe. Unaweza sema hivyo yale unapitia, yale unaona kama hayawezekani. Huyu Mungu angali anatenda. Huyu Mungu bado ako uhai. Bwana ainuliwe. Nimewapee historia hata kama hatukuwa namba 1, maybe namba 2. Bwana apewe sifa. Shida, shida. Lakini shida kama Mungu wako, mambo ni mazuri. Shida plus Mungu, mambo yanawezekana. Pahali ambapo anatumaini, Bwana ainuliwe. Haleluya. Hey, musistuke. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. Kwa hivyo kama unapitia shida, watoto wetu mahali mko na wazazi wenu, mimi niliyapitia vizuri. Nilikuwa mtoto wa 5, katika ile boma. Niliyapitia, tulipitia sisi wote watoto wetu, lakini siku hii ya leo wote ni wa kanisa. Huwa wanakuja, tunalilia Mungu, tunamwambia kweli, tunacheka kicheko cha kilio cha kufurahia Mungu. Ni kwa sababu wewe ni Njeri, inaitagwo Njeri, wewe ni Njeri. Hata kazini zetu walikuwa na mambo mazuri. Last week, acha niache story. Bwana atukuzwe. Naweza sema mengi kwa sababu ya huyu Mungu. Ni kwa sababu kuna wale wame witness matendo yake Mungu juu yetu, juu yangu, juu ya familia yetu, juu ya ule mzazi wangu, katika jina la Yesu. Na huyu Mungu amempa uhai na mafikira mazuri, anaelewa kila kitu. Mtaongea na yeye vizuri. Kwa sababu gani? Tunasema mambo ya huyu Mungu vile anaweza kufanya. Hakuna kuchanganyikiwa Mungu wako. Huyo mama bado anaelewa. Gainia ketio. Last time alinishika mkono. I wish ninajua usiku moja. Na wale walifika, huyo mama hakuwa. Alinishika mkono. Mimi hivyo nilivyo, akinipelekea akibishop. Alisema, niona ndĩ mũrwaru, Njeri no nginya njũke ngũtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa njĩkĩire, kwa sababu ya matendo yale amenitendea, na akaniwezesha kufika nikiona na macho, macho inaona, nione nimepeleka mtoto wangu kwa madhabahu. Na hivyo ndivyo kulikuwa. Na alikuwa mgonjwa, hey, lakini aliweza. Mungu alimpea nguvu na akaweza, akaambia brothers zangu, niĩ ndikwarĩrio nĩ mũndũ igũrũ rĩa mwana wakwa, niĩ nĩ ningwaria na nĩ ningũmũtwara. Tulikuwa tunacheka sana nyumbani akisema hivyo, na ndivyo alifanya. Niĩ njũkĩte gũtwara Njeri kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ wonire mũthĩni akĩmuoya akĩmũiga handũ, nĩngũtwara mwana wakwa kĩgongona-inĩ. Tamani kuwa ndani ya Bwana, tamani kuchagua huyu Mungu, tamani hata kama kuna shida, watoto wetu, hata kama familia zenu, boma zenu zina mashida mbalimbali, hey, chagueni Mungu, chagueni Mungu. Ni kwa sababu mnamshikilia huyo mama yenu. Mimi jambo nilikuwa tu nasikia, hata tulikuwa na mami witũ endete kuoya utukua riti ndahoete, ndivyo tulikuwa hatukujua. Yule mama alitambua siri ya kukaa ndani ya Yesu, na huwa anaitika huyu Yesu. Ndiposa anasema maũndũ mũtarĩ muona, mambo hamjawahi yaona, kuyafikiria na hata kuyasimulia katika maishani mwenu, yatakuwa pamoja nanyi. Kĩrĩa wĩriragĩria, ikara wĩrirĩirie tu. Kama ukimtarajia Mungu, siku moja atafika na atakutendea. Jambo ninalojua vizuri ni bora ukae ndani yake. Na hata mimi na watu wetu sisi ni washuhuda. Wakati tulifika miaka ya kukua kwa boma zetu, tulichukua ile imani. Nilianza kuhubiri katika ile ploti nilikuwa. Wamama wenye nitawaonyesha, wale wengine walichanga hizi madirisha, niliwahubiria wakuwa kwa plot. Bwana ainuliwe. Vile Mungu hawezi fanya, hakuna jambo lolote anaweza. Bwana apewe sifa. Kutakuwa wakati wa storytelling. Bwana ainuliwe. Lakini yote ni ya kuatia moyo, ujipe nguvu, kwa sababu huyu Mungu tunayenena mambo zake, hakuna jambo haliwezi kulifanya. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba mambo hatujawahi yaona. Manyumba haya unaona na magari makubwa na mambo mengi. Tukawa mahali pengine jana, wasichana wengine wakasema, mimi ninaonaga gari hata siku hizi ninazijua rafo na gani na gani, utaniuliza kwa sababu ninatamani gari sana. Mwingine anasema hata mimi natamani lile gari, lile gari liko hivi, na anasema magari mengi. Mwingine anasema mimi natarajiaga ama ninaomba Mungu siku moja nikiwa mkubwa, ni watu wa shule, nikiwa mkubwa nikiwa na nyumba yangu ya ghorofa. Utaipata. Kaa ukiwa mwaminifu, chagua kuamini Mungu peke yake. Chagua huyu Mungu atakaye kuonyesha Mambo usiyoyaweza kuyafikiria kwa maisha yako. Egũkũruta kũu. Ni yeye alimtoa Daudi. Bwana apewe sifa. Hujasahaulika, ni wakati hujafika. Wakati wetu huko umefika, wakati ule mahangaiko ikawa mengi. Nikiwa mtoto niliishi maisha ya kulia, hata kutamani ai, afadhali ningezaliwa kwa kina kazini zangu, kwa sababu wao kwao. Hey, nitawaambia mengi. Huyu Mungu ni wa ukweli, huyu Mungu ni muweza, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo hebu tusome neno Psalms 27:14 tukimalizia. Bwana ainuliwe. Ndiposa ninampenda huyu Mungu, ndiposa ninasikiaga he niĩ ndiũ ingiuma kwa Ngai thiku kũrĩa kũu kũngĩ okorwo nĩkuo kwĩ mahangaiko maingĩ mũno, kaba irathimo cia Ngai, heri baraka za Mungu. Psalms 27 verse 14. Mngojeni Bwana, uwe hodari na mwenye moyo mkuu, nawe umngojee Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutajitia nguvu na ili tumngoje huyu Mungu, tusichoke kumngoja. Kama mimi kutoka nilizaliwa nilikuta shida, nikalewa katika shida, nikatosha kuwa mtu angeenda kwa baba nikiwa kwa shida. Hey. Sasa siku la kungoja, si yule mama bado alingoja. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kungoja, Mungu atupe neema ya kungojea. Usione kama huyu Mungu hasikii. Ndiposa anatuambia ungoje Bwana, na akimalizia anasema umngojee Bwana. Hiyo ni hakikisho. Thiĩ na mbere na kumweterera, endelea kumngoja Bwana, na kwa hakika chenye unatumainia hakika atakupea. Ndiposa ninaona huyu mama mjane, mama yangu, alimngoja Bwana na akaendelea kumngoja. Ni kwa sababu safari ya mtoto kutoka, na sio mimi, tunasikia ni watano na hao wengine je, wana miaka mingi, lakini aliendelea kungoja Bwana, na ni kumngoja katika shida. Haikuwa hali ya raha, eh? Kazi yote ngumu watu wa area hiyo, kwa sababu alikuwa mama mpole na mzuri wa kufanya kazi mzuri, kwa sababu Mungu wako na alimchagua Mungu, ni yeye alikuwa anapatiwa. Sasa tunaitwa na watoto wake, akipewa kazi watoto wake wote, chukueni majembe, endeni mpasue zile kuni, endeni mfanye hiyo. Ni kungoja Bwana. Na wakati unangoja Bwana bila lingine, yeye huwa anakuja. Na ndiposa anatuambia yeye tuendelee kumngoja katika hali uliyoko nayo. Dada yangu, ndugu yangu, hata kama inauma aje, hata kama haifurahishi, hata kama ina masumbuko, vumilia. Ni kwa sababu kwa wakati huyu Mungu atakuja na kukutendea mazuri katika jina la Yesu. Tukimalizia, kuna ile neno Luke 1:37. Ati mambo yote, Luke 1:37. Hakuna jambo Mungu wetu haliwezi. Kwa hivyo unaweza sema ninangoja Mungu na hii jambo langu ni zito sana, hata akikuja hili hata liweza. Na ndiposa katika Luke 1:37 neno lake Bwana linasema, wacha tu tulisome ndio msikie linatoka kwa Biblia. Ndiposa usiseme ninangoja Mungu, lakini jambo lile niko nayo nitamngojea kwa haya mawili, lakini haya ninajua hata nikimgoja wacha nijisaidiage, lakini kwa sababu hili haliwezi. Ndiposa anasema katika hiyo Luke 37 1:37, ndio tukae katika, kama vile mwimbaji anasema, sasa tuende tukae kwa lile titi la mzazi la mama yake huyu mtoto.
Ni kwa sababu mambo yote tumearifiwa vyema. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bwana ainuliwe. Pigieni Yesu makofi. Ni kwa sababu hakuna jambo hilo unaliona kama ni mlima, hilo limekutatiza. Kwa Mungu wetu huyu ametuambia tugojee. Wadugu wa dada, vijana wetu, ona kiria mũrona kwanyu mũciĩ kĩna thĩna twarĩ nakĩo na nĩokire. Ni kwa sababu hakuna jambo mbele zake liko lizito ama haliwezekani. Kwa hivyo tujue huyu Mungu niliyowaletea mahala hapa ni Mungu kiasi hiyo, na sio hiyo tu, tutaendelea kuona vile ametenda. Si yale sasa atatenda, si yale ninamngojea yatende, yale tayari ametimiza. Ndiposa huwa nina ujasiri nikiongea mambo ya huyu Mungu, si Mungu ya watu wengine, sipatiani ya familia zingine, kwa sababu ninaweza kuwa sijui ilifanyika aje vizuri, lakini ninawaambia yetu. Nitaenda hivyo nikiwaambia vile Mungu ametenda. Hiyo ni jamii yetu, na kwangu kidogo nimewaambia yale Mungu ametenda. Nilikuwa mgonjwa miaka 7, nilikuwa nimekata tamaa ya maisha nikiwa na watoto 3. Mimi ni wa watoto 5, Bwana ainuliwe. Lakini maisha yangu ikafika pahali ni kama inafika kikomo, na huyu mzee tu, na namshukuru Mungu akubariki kwa sababu alinivumilia wakati wa ugonjwa, wakati nilikata tamaa, lakini wakati niliona mambo imefika mwisho. Kwa hivyo kwangu mimi si ugonjwa itanifadhaisha, si umaskini, si kuishiwa, sio njaa, hakuna kitu kinaweza. Nimeyapitia mengi, lakini Mungu alikuja akaniponya, nikafanyiwa operation. Na Mungu akikuja within 3 days, mimi nilikuwa nafanya testi juu nilikuwa nimekatwa hapa, sio ni kunyongwa, sio ni kumalizwa, lakini Mungu wetu akiwa hapo anasimamisha mawimbi. Nashukuru Mungu. Wale walikuwa hapa, yule alikuwa mhubiri alikuja akanena, akahubiri siku ile, siku nilikuwa Nairobi, alinena mambo ya imani, ati Mungu wetu akasimamisha mawimbi. Hakuna wimbi Mungu, ukumbi Mungu wetu hawezi akalisimamisha katika maisha yako. Tumtegemee huyu Mungu. Ninapenda Mungu sana na ninaweza ongea sana juu yake. Wakati inafika kusimulia matendo yake Mungu yale amefanya, ni kwa sababu ninajua na wewe atakufanyia. Na siku moja utasikia huo moto ya kusimama, ya kuambia Mungu, usife moyo, usife moyo dada yangu, usife moyo ndugu yangu, alinifanyia na atakufanyia katika jina la Yesu. Tusimame juu, tuimbe chorus, tumwambie ni yeye tu. Kwa hivyo mioyo yetu tutamwamini yeye tu peke yake. Tuseme tu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mama Njeri, kama unaweza kutuimbisha hiyo kora, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Tumuinulie mikono. Sikia ya kwamba utainua mikono.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Jehova. Bwana Muumbaji, ni wewe, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe,
tu. Oh, ninakuinua.
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Bwana, ni wewe tu Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Oh, ninakuheshimu
oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
wewe Muumba wa mbingu, ni wewe tu Bwana.
oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe
Bwana ni muweza vyote.
oh, ni wewe tu, oh, ni wewe
Oh, Bwana tunakungoja, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana.
ni wewe,
Tunanyenyekea
Maria Mungu wetu.
Sitakulinganisha kutoka leo na kitu kingine chochote, sitakufananisha na kitu kingine chochote.
Jehova Jireh, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Umetufanyia mengi Jehova. Sema asante sana.
Tuendelee kuambia Mungu kwa sababu anapendezwa na maneno ya vinywa vyetu.
Endelea kutubariki kanisa, endelea kubariki jamii ambazo zimewakilishwa hapa.
Tunapokiri ya kwamba hatutalinganisha yeye na kitu kingine chochote.
Tumekumbuka hata wanafunzi ambao wanaendelea kukaribia kuanza shuleni.
Oh, haleluya, haleluya.
Kumbuka watoto wako Bwana, kumbuka mabwana wetu Bwana, kwa sababu wewe ni wewe tu, na mwingine isipokuwa wewe Baba.
Tuendelee kuambia Mungu ni yeye tu, yeye ndiye peke yake. Twainua bendera yake, twainua bendera hiyo ya kusema ni Jehova, ni Jehova katika kanisa hili, ni Jehova peke yake.
Wewe ni wewe tu. Asante sana Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu
Maisha ni ya watoto wetu, maisha ni ya wazee wetu, maisha ni ya wamama hawa, ni Jehova peke yake.
Na katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba. Amina.
Unahitaji sifa na utukufu. Tumeamini wewe peke yako. Tumekata kauli, Mungu wa Israeli, hata kama kanisa tumekata kauli, wewe peke yako ndiye tutakutumainia, wewe peke yako. Hatutakuwa na miungu mingine, hatutakuwa na shughuli zingine, hatutakufananisha na kitu kingine chochote. Umekuwa Mungu mkuu, tunainua bendera yako ikatawala na ikatamalaki. Ingilia kati mambo yote, ingilia kati kanisa hili, tawala, tawala. Hatuna mwingine Baba yetu, twakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Thank you, King of Glory. We adore you, our Father. We worship you, our Lord. Oh, forgive our sins. Where, Father, we have done wrong. Baba yetu wa mbinguni, kunaweza kuwa kuna pahali tulikulinganisha kama kanisa, tulikufananisha Baba. Twasema Baba utusamehe. Baba, hatujui nilitendalo. Baba tusamehe, ili Baba yetu wewe uweze kutamalaki katika mioyoni mwetu, katika kanisa hili, katika watoto wetu, katika familia zetu. Baba, hatutakufananisha na kitu chochote, hatutakulinganisha tena. Oh Jehovah, hallelujah. We glorify your name. We worship you, our Redeemer, King of glory, Abba Father. Majina haya mazuri yote ni yako. Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, wewe unayetuponya, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Thank you, our Father. Thank you, Jesus. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba na Mungu wetu, tuko mbele zako, mfalme wa wafalme. Twazidi kukupa sifa na utukufu Baba, ni kwa sababu tumeamua na tumekata kauli, tutakuamini wewe peke yako. Kama kanisa twakiri Baba yetu, tunaposimama katika madhabahu, tutakuamini wewe peke yako, hatutakuwa na miungu zingine Jehova, ni kwa sababu zote hazisikii. Katika jina la Yesu tunaomba utulivu Baba yetu, kama vile mtoto anakaa katika titi la mama yake, nasi Baba tutakuwa na utulivu ndani yako Baba yetu. Wacha tukatulia kwako, wacha tukakungoja kama vile umesema tukungoje, hata kama tutakungoja tukungoje tena na yale mambo yote tunahitaji. Baba yetu wasema yawaweza yote. Pokea sifa na utukufu. Twakupa sifa kwa sababu utafanya tuyaione yale mambo hatujawahi fikiria, hatujawahi yajua katika maishani mwetu. Nasi sifa na utukufu zote Baba yetu zitakurudia, hata kama kanisa twaomba Baba yetu kukungojea na ili utuonyeshe mambo makuu na mambo makubwa tusiyoyaweza kuyaona Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Naombea hawa watu Baba yetu, wamama, wazee na hata watoto na wasichana na vijana. Baba, wiki hiyo zima naombea baraka zako, ukatembea Zingira na ukawatenda mema, tembea pamoja na wao. Mungu wetu waongoze, walinde Baba yetu kwa kila njia Bwana. Tutakapoonana siku ya Alhamisi wakati wa ushirika Bwana, hata wale tutaonana nao siku ya Jumapili, sifa zote na utukufu ni zako. Asante kwa kila kitu Jehova, yale mambo yote yako mbele zako, twaendelea kukupa sifa, tukiendelea kuombea Pastor John. Asante kwa sababu ya wiki hii alikiri na kinywa chake Baba yangu amemtembelea, umemfanya kuwa na afya. Baba yetu anaendelea kukupa sifa, nasi kama kanisa twaungana kukwambia ni asanti kwa sababu ya mwili wake, katika jina la Yesu. Hata wale hawakuweza kuja kama Miriam na Mungu wetu, Baba yetu endelea kumtenda mema. Hata kina Mama Chris na Amete wote Baba yetu watendee mema, washughulikie mkozi wa ajabu. Pokea sifa na utukufu. Tubariki tutokapo Bwana, wiki hiyo twakutarajia, kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amen sisi wote, na mtumshangilie huyu Mungu tunapoenda kumalizia. Tusimame tuseme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.